Tunaelekea mbinguni, hapo ndipo utavuna taji. Huwezi kuvuna taji yoyote kama upendo wako umepungua. Upendo kwa mwenzio, usitafute kitu. Sifa ya nne, ninazungumza sifa ya tatu ya kwamba asiwe msingiziaji, mtu ambaye anasingizia wengine, kubebesha lawama wengine, kubebesha mizigo wengine. Adamu shetani alipomharibu akaenda akamwambia bwana mkubwa, ni huyu uliyenipa, huyu uliyenipa ndiyo amesababisha lile tunda, ndiyo amesababisha nikukosee. Amepeleka mashitaka, lakini ule upendo aliokuwa ameumbwa nao, akasema huyu ni nyama katika nyama yangu, huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Akamwambia ni huyu. Hasemi ni mimi kwa sababu ilikuwa ni nyama katika nyama yake, anasema ni huyu ndiye amesababisha. Ni mtu wa kusingizia, hata kama ameacha kuzingatia na kukaa kwenye nafasi ya mamlaka ambayo Mungu alimweka. Upendo ukionekana hautasingizia wengine. Chochote utafanya kwa juhudi kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu, kwa kuwa yeye ni upendo. Haleluya! Mungu anadhihirika kwa njia moja, upendo. Mwingine anamwambia mke anampenda, lakini huyo huyo anaenda kutafuta vidada wengine mtaani, anaenda kutafuta vingine mtaani, ila anamke anasema huyu, wewe ni muongo, wewe ni muongo. Biblia inasema usilotaka utendewe usimtendee mwenzio. Chochote unachotaka usitendewe wewe, usije ukajifanya kwa mwingine. Na hii ipo kwa wababa. Wababa wengi wakifanya makosa wanajikausha, yaani kama hajawahi kufanya kosa tena anaweza akawaka na kutoa hata meno, lakini dhahiri amekosea. Nini? Kwa sababu Mungu aliye upendo amepungua ndani ya moyo wa baba. Mungu aliye upendo amepungua. Upendo unaturudisha kwenye toba, kujitafakari na kurudi kwenye msingi wa neno la Kristo. Hiyo upendo unatukusanya na kutuleta pamoja. Haleluya! Unatukusanya na kutuleta pamoja, ndio upendo wa Mungu. Haleluya! Sifa ya nne, mtu mwenye upendo hahesabu wema aliotenda kwa mtu mwingine, hajivuni kwa sababu ya matendo yake kwa watu wengine. Unielewa? Mtu mwenye upendo wa kweli hajivuni kwa sababu ya upendo aliyomwonyesha mtu mwingine. Inawezekana mahali pengine huko, lakini yeye anaonyesha upendo ili Mungu atukuzwe, si yeye. Ili Mungu asifiwe, si yeye. Ili Mungu ainuliwe, si yeye. Upendo unaoonyesha unamdhihirisha Mungu, si mwanadamu. Upendo unaotenda kwa wengine haumdhihirishi mwanadamu, unamdhihirisha Mungu kwa wengine. Na ndio maana utakapomtendea mtu jambo jema, usije ukaenda ukajitangaza. Kama unajua mimi nilifanya. Mara nyingi mtu anajaribu kushuhudia vile ambavyo Mungu alifanya ili Mungu ainuliwe, sio kujivuna. Anamwambia hata kile chakula nilimpa, kile chakula nilimpa mimi, si angetoboa ile wiki. Kile kitu nilimpa mimi, huo sio upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo sio nini? Upendo. Upendo hauhesabu wingi wa mema wala wingi wa mabaya. Biblia inasema hauhesabu mabaya upendo. Lakini pia hajasema mema uliyotenda yanahesabiwa. Ukitenda utayakuta yameandikwa mbinguni kwenye kitabu cha matendo. Sasa wewe unatenda ili ulipwe, na unapomtendea mtu wema usitarajie kulipwa.
Niliwahi siku moja, kuna kijana aliwahi fungwa, nimeshuhudia hapa, aliwahi fungwa mahali siku 4 5, nikapambana nikaenda kumtoa selo. Nilipomtoa selo, niliporudi, kuna jambo nilikuwa namwambia, akaniambia pamoja na kituoni tumekutana kimjini mjini, tuachane kimjini mjini. Hivi ni kweli? Tumekutana kimjini mjini tuachane, ila selo mimi nimemtoa asifungwe.